Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika msimu ujao, msimu mpya wa mwaka 2025 2026, ambapo Simba wamedhamiria kufanya mambo makubwa. Tunashuhudia kwa upande mwingine, kwa mujibu wa sajili ambazo Simba wanakwenda kuzifanya ama wanakwenda kuzitambulisha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi moja kwa moja makali ya klabu ya soka ya Simba yataweza kurejea kama zamani. Sasa fahamu, siku ya leo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kutangaza kwamba kuna jambo kubwa linakwenda kufanyika nchini Tanzania, ambapo Afrika itakwenda kusimama, ulimwengu utakwenda kuona kile ambacho Simba Sports Club wamekizamiria kuelekea katika msimu ujao mpya, msimu wa mwaka 2025 2026. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzichunguza kutoka katika vyanzo vyetu ni kwamba kuna uwezekano mkubwa klabu ya soka ya Simba Sports Club hii leo wakaanza kutambulisha wachezaji wao wapya ambao wameweza kuwasajili kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026, kwa sababu tayari Simba Sports Club kuna wachezaji walishawapa thank you, yani wameweza kuachana nao. Sasa ni muda wa kuanza kushusha vile vyuma ambavyo vimeweza kusajiliwa kwa ajili ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu ujao kwa mapendekezo ya kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Fadlu Davids, kwa sababu yeye ndiye ambaye anasimamia usajili wa wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuinasa katika vyanzo vyetu, mpaka sasa klabu ya soka ya Simba Sports Club wamekamilisha usajili wa wachezaji wafuatao. Kwa hiyo mmojawapo kuna uwezekano mkubwa akatambulishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba siku ya leo. Nyota wa kwanza ni mzawa hapa, tukienda kumwongelea golikipa Yakubu Suleiman. Fahamu golikipa Yakubu Suleiman ni golikipa ambaye amefanya vizuri akiwa na klabu ya soka ya JKT Tanzania katika msimu uliomalizika. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa mapendekezo ya kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Fadlu Davids ameweza kuvutiwa na uwezo wa golikipa huyu na tayari Simba wamempa mkataba. Kwa hiyo kuna uwezekano Yakubu Suleiman akawa mchezaji wa kwanza kutambulishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kwa ajili ya kurithi nafasi ya golikipa Aishi Manula ambaye ametumikia katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Ukiachana na golikipa Yakubu Suleiman, basi Simba wameweza kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Mtanzania Morris Abraham. Sote tunafahamu Morris Abraham ni mchezaji ambaye mara kwa mara amekuwa akiitwa katika timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars kutokana na kiwango chake ambacho anakionyesha katika eneo la kiungo mshambuliaji. Fahamu msimu uliomalizika alikuwa anacheza soka la kulipwa nchini Israeli, sasa amerejea nchini Tanzania na alikuwa akifanya mazoezi na wachezaji wa Simba Sports Club, na tunashuhudia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ameweza kuvutiwa na uwezo wake na Simba wamempa mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo tunaona kuna uwezekano vile vile klabu ya soka ya Simba Sports Club wakamtambulisha mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Morris Abraham kutokea katika nchi ya Israel, lakini ni Mtanzania ambaye alikuwa akicheza soka la kulipwa katika nchi hiyo. Lakini fahamu vile vile klabu ya soka ya Simba Sports Club wamekamilisha usajili wa beki kitasa raia wa Tanzania ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya JKT Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea Wilson Nangu. Fahamu sababu za Simba kumsajili beki huyu ni kutokana na kuachana na beki Hussein Kazi. Kwa Simba wakaingia sokoni kumtafuta beki ambaye atakuja kurithi nafasi ya mchezaji Hussein Kazi. Hatimaye Simba wakaangukia kwa Wilson Nangu. Kwa hiyo kuna uwezekano Simba Sports Club wakamtambulisha mchezaji anayofahamika kwa jina la Wilson Nangu ambaye tayari amesajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini ukumbukwe klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kufanya mazungumzo na kiungo mshambuliaji ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka Yanga. Hapa tukienda kumwongelea Mudathiri Yahya. Basi fahamu kwa upande mwingine Mudathiri Yahya mchezaji ambaye anacheza katika eneo la kiungo mshambuliaji mwenye umri wa miaka 29, kwa upande mwingine alikataa ofa ambayo Yanga waliweza kumpa ofa ya kiasi cha shilingi milioni 100 na mshahara wa milioni 10 kwa mwezi, akitaka apewe kiasi cha shilingi milioni 150 kwa mwaka mmoja, bila kusahau mshahara wa milioni 15 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Simba waliweza kufanya mazungumzo na kambi ya mchezaji Mudathiri Yahya Abbas Nadili, inavyosemekana kwamba Mudathiri alivutiwa na ofa ya klabu ya soka Simba. Kwa hiyo usishangae ukamuona Mudathiri Yahya Abbas akitambulishwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini nyota mwingine ambaye Simba taarifa zinadai kwamba boss mwenyewe Mohamed Gulam Dewji ameweza kumalizana naye ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto, mchezaji ambaye anacheza katika eneo la kiungo mshambuliaji. Nyota huyu kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba Mo Dewji aliweza kumuita mezani, wakazungumza naye na kuweza kuahidi kumpa kiasi cha shilingi milioni 800 kwa kipindi cha miaka 3 kama sehemu ya usajili wake. Bila kusahau Mo Dewji aliweza kuahidi kwamba atampa mshahara wa milioni 50 kwa mwezi, gari jipya la kutembelea, bila kusahau nyumba kali ya kukaa, na vile vile katika kipengele cha mkataba wake kuna kipengele kinachosema akishinda au akitoa assist basi kuna fedha ya bonus ambayo atakuwa anaipokea kutoka ndani ya klabu ya soka Simba. Dili hili limeweza kumshawishi sana Feitoto kukubali kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa tukamshuhudia Feitoto naye pia akawa miongoni mwa nyota ambao wanatambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hao ndio nyota wazawa ambao kwa upande mwingine, kwa mujibu wa taarifa, wengi wao watatua Msimbazi. Lakini ukiachana na nyota wazawa, kuna kiungo mkabaji hapa kutoka katika taifa la Guinea. Hapa tukienda kumuongelea moja ya kiungo bora kabisa ambaye kwa upande mwingine Simba wameamua kuingia sokoni kumsajili kutokana na ile taarifa inayosema kwamba kuna kiungo Musa Conte ambaye Simba walikuwa wakimwania, basi kwa upande mwingine dili lake limeweza kuwa gumu kidogo. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Simba wamefikia makubaliano ya kumsajili Imran Hassan. Huyu ni kiungo mkabaji ambaye anacheza eneo la kiungo namba 6. Sababu za Simba kumsajili kiungo huyu ni kutokana na Fabrice Luamba Ngoma kuondoka. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club wameweza kufanikiwa kumnasa kiungo huyu kutokea katika nchi ya Benin, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine nyota huyu amewahi kucheza katika klabu ya soka ya Modern Sports ya pale nchini Misri, bila kusahau amecheza katika klabu ya Esae Football Club ya nchini kwao pale Benin, lakini msimu uliomalizika alikuwa katika klabu ya Grasshopper Club Zurich ya nchini Uswizi. Sote tunafahamu Grasshopper ni miongoni mwa klabu kubwa sana kutokea katika nchi ya Uswizi ama Switzerland. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine taarifa zinasema kwamba Simba wameamua kumnasa kiungo huyu fundi ambaye anakaba kweli kweli na ni miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa akipata nafasi katika timu ya taifa ya Benini na tumemshuhudia hata mechi za AFCON baadhi amecheza. Kwa hiyo kuna uwezekano Simba wakamtambulisha kiungo huyu. Lakini ukiachana na kiungo huyo Imran, basi fahamu kwa upande mwingine Simba Sports Club kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba bado wapo katika mchakato wa kuhakikisha kwamba wanamsajili kiunga Musa Conte ambaye kwa upande mwingine yeye amekubali ofa ya kujiunga na Simba Sports Club, lakini klabu yake ya Sfaxien ya nchini Tunisia ndio ambayo inaweka ugumu kidogo kumkubalia mchezaji huyu kutua Simba Sports Club. Lakini Yanga wao wamefanya mazungumzo na klabu, lakini mchezaji amekataa ofa ya Yanga, malengo yake ni kutua Simba. Lakini Azam nao pia waliingia kwenye dili la mchezaji huyu Musa Conte, kiungo mkabaji naye pia, kwa sababu ukiangalia Simba sababu za kumtaka tena Musa Conte, wameachana na Agustino Kejefa, kwa hiyo wanaamini huyu anaweza kawa mrithi sahihi wa Agustino Kejefa. Kwa hiyo vile vile usishangae kumuona mchezaji huyu akitua katika viunga vya Msimbazi, lakini raia wa Guinea. Taarifa zinadai kwamba golikipa Musa Kamara Pimpini ambaye ni raia wa Guinea naye pia amehusika katika dili hili kumshawishi mchezaji huyu ajiunge na Simba. Lakini taarifa nyingine ni kumhusu mshambuliaji Mabululu. Mabululu sote tunafahamu ni mchezaji ambaye ana kiwango bora sana katika eneo la ushambuliaji. Taarifa za Simba kutaka kuachana na Leonard Ateba, hii yote ni kwa sababu Simba wanataka kumleta mshambuliaji ambaye atakuwa na profile kubwa kumzidi mchezaji anaofahamika kwa jina la Leonard Ateba. Taarifa za ndani, Mo Dewji ameweza kufanya mazungumzo na Mabululu, mshambuliaji bora katika ligi kuu ya nchini Libya akiwa ni raia wa Angola. Msimu uliomalizika alifanikiwa kufunga mabao 13 katika mechi ambazo aliitumikia klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli ya pale nchini Libya. Kwa hiyo usishangae kumuona Mabululu naye pia akiwa miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kutambulishwa ndani ya Simba Sports Club. Nini maoni, mtazamo kwa listi hii? Tuambie eneo la comment. Je, usajili wa mchezaji gani utakuvutia zaidi ukiwa wa kwanza kutangazwa ndani ya Simba Sports Club? Toa maoni katika comment.